Mfano wa sajili ya mahakamani. Kiongozi: Katana Maovu, mwanawe Bi na Mzee Maovu, umeshtakiwa kwa kosa la wizi mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Unaweza kukubali mashtaka, kukana au kunyamaza. Je, unakubali mashtaka? Katana: Naomba kukanusha mashtaka haya, bwana mkubwa. Kiongozi: Tina, wewe ni shahidi katika kesi hii? Tina: Naam, bwana mkubwa. Kiongozi: Eleza koti hii jinsi tukio hili lilivyotendeka. Mwisho wa mfano wa sajili ya mahakamani. Kwa kurejelea sajili hii tunapata sifa zifuatazo. Moja, matumizi ya sentensi refu refu ambapo kiongozi anaeleza mshtakiwa Katana, wazazi wake na shtaka lake la wizi pamoja na tarehe ya tukio hilo. Pili ni matumizi ya lugha ya heshima ambapo Katana anakanusha mashtaka na kumalizia usemi wake na maneno bwana mkubwa. Vile vile Tina. Tatu ni matumizi ya msamiati maalum. Mfano, katika sajili tumepata maneno shahidi, koti, kesi na kadhalika. Nne ni lugha inayosheheni maswali na majibu. Mfano, kiongozi anauliza Tina kama yeye ni shahidi wa kesi hiyo na kujibu ndiyo. Tano ni matumizi ya sentensi fupi. Mfano katika majibu ya Tina na Katana. Tina anajibu naam bwana mkubwa. Hili ni sentensi fupi. Hivyo basi kuna matumizi ya sentensi fupi. Na sita, na kukaribisha tena.